Bismillahi rahmani rahim.
Bismillahi rahmani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Faslun fi ismihi wa laqabihi.
Faslun fi ismihi wa laqabihi.
Somo hili litatufundisha jina la Sayyidina Abu Bakar na jina la umaarufu wake.
Somo hili litatufundisha jina la Sayyidina Abu Bakar na jina la umaarufu wake.
Taqaddamat al-isharatu ila dhalika, na tayari tumeshatanguliza ishara ya kuhusiana na hilo.
Taqaddamat al-isharatu ila dhalika, tayari tumeshatanguliza ishara ya kuhusiana na hilo.
Qala Ibnu Kathiri, Ibnu Kathiri anasema
Qala Ibnu Kathir, Kathiri anasema
ittafaqu ala anna ismahu Abdullahi ibnu Uthmana, wameafikiana wanazuoni kwamba jina la Sayyidina Abubakar ni Abdallah ibnu Uthman, illa ma rawa Ibnu Sa'd an Ibn Sirin anna ismahu Atiqun,
ittafaqu ala anna ismahu Abdullahi ibn Uthmana, wameafikiana wanazuoni kwamba jina la Sayyidina Abubakar ni Abdallah ibn Uthman, illa ma rawa Ibn Sa'd an Ibn Sirin anna ismahu Atiqun,
isipokuwa yale maelezo yaliyopokewa kutoka kwa Ibn Sa'd naye akipokea kutoka kwa Ibn Sirin kwamba jina la Sayyidina Abubakari anaitwa Atiqun.
yale maelezo yaliyopokewa kutoka kwa Ibn Sa'd naye akipokea kutoka kwa Ibn Sirin kwamba jina la Sayyidina Abubakari Atiqun, wasahihu annahu laqabu.
Wasahihu annahu laqabuhu, kauli sahihi kuhusu jina Atiq hii ni laqabi yake.
Kauli sahihi kuhusu jina Atiq hii ni laqabi yake.
Thumma ikhtulifa fi waqti
Thumma ikhtulifa fi waqti
talqibihi bihi,
talqibihi bihi,
kisha wametofautiana alipewa jina hilo la ulaqabu wapi, wa fi sababihi, na wametofautiana sababu iliyopelekea apewe jina la laqab ya Atiq.
kisha wametofautiana alipewa jina hilo la ulaqab wapi, wa fi sababihi, na wametofautiana sababu iliyopelekea apewe jina la laqab ya Atiq.
Faqila, ikasemwa kwamba alipewa lakabu hii liitaqati wajhihi, kwa sababu ya uzuri wa uso wake, ai gamalihi.
Faqila, ikasema kwamba alipewa lakabu hii liitaqati wajhihi, kwa sababu ya uzuri wa uso wake, ai jamalihi.
Qalahu Laythu ibnu Sa'd wa Ahmadu ibnu Hanbali wa Ibnu Ma'in wa ghayruhum, na Yahya ibn Ma'in naye anasema hivyo na wengine.
Qalahu Laythu ibnu Sa'd wa Ahmadu ibnu Hanbali wa Ibnu Ma'in wa ghayruhum, Yahya ibn Ma'in naye anasema hivyo na wengine.
Waqala Abu Nuaimi Al-Fadlu ibnu Dakkin, bwana mkubwa yeye anasema alipewa lakabi ya Atiq liqidamihi fil khairi, kwa sababu ya kutangulia kwake katika kufanya kheri.
Waqala Abu Nuaim Al-Fadlu ibn Dak. Yeye anasema alipewa lakabu ya Atiq liqidamihi fil khairi, kwa sababu ya kutangulia kwake katika kufanya kheri.
Waqila liitaqati nasabihi, na ameitwa Atiq kwa sababu ya nasabi yake haikuwa na kitu cha kuitia dosari, nasabi yake ilikuwa safi kabisa, ai taharatihi ilikuwa safi.
Qila liitaqati nasabihi, na ameitwa Atiq kwa sababu ya nasabi yake haikuwa na kitu cha kuitia dosari, nasabi yake ilikuwa safi kabisa, taharatihi ilikuwa safi.
Idh lam yakun fi nasabihi shay'un yu'abu bihi, kwa sababu katika nasabi yake hakukuwa na kitu kinachotia
Idh lam yakun shay'un yuabu bihi, kwa sababu katika nasabi yake hakukuwa na kitu kinachotia
chenye kuaibisha.
chenye kuaibisha.
Waqila, na imesemwa sumia bihi awalan, aliitwa mwanzo kuwa anaitwa Atiq, thumma sumia bi Abdullah, kisha baadaye akaitwa Abdullah.
Waqila, na imesema sumia bihi awalan, aliitwa mwanzo kuwa anaitwa Atiq, thumma sumia bi Abdullah, kisha baadaye akaitwa Abdallah.
Warawa at-Tabarani an al-Qasim ibn Muhammad annahu sa'ala Aisha radiyallahu anha, imepokelewa na Tabarani kutoka kwa Al-Qasim
Tabarani an al-Qasim ibn Muhammad sa'ala Aisha radiyallahu anha, imepokelewa na Tabarani kutoka Al-Qasim
ibn Muhammad annahu sa'ala Aisha, alimuuliza mama Aisha mkewe bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye huyu ni binti yake Sayyidina Abubakar.
ibn Muhammad sa'ala Aisha, alimuuliza mama Aisha mkewe bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye huyu ni binti yake Sayyidina Abubakar,
Anismi Abi Bakri, alimuuliza kuhusu jina la Abi Bakr.
anismi Abi Bakri, alimuuliza kuhusu jina la Abi Bakr.
Faqalat, mama Aisha akasema Abdullahi, jina lake baba yangu anaitwa Abdullah.
Faqalat, mama Aisha akasema Abdullah, jina lake baba yangu Abdullah.
Faqala inna an-nasa yaquluna, huyu bwana mkubwa anamwambia mama, akamwambia watu wanasema hivi, Atiqun, jina lake ni Atiqi.
Faqala an-nasa yaquluna, anamwambia mama, akamwambia wanasema hivi Atiqun, jina lake ni Atiqi.
Qalat, mama akasema inna aba Quhafata, hakika ya babu yangu Aba Quhafa ndo babake
Qalat, mama akasema aba Quhafata, ya babu yangu Aba Quhafa ndo babake
Sayyidina Abubakar anaitwa Aba Quhafa.
Sayyidina Abubakar anaitwa Aba Quhafa.
Yeye anakuwa huyu mama Aisha anakuwa babu yake, ndio.
Huyu mama Aisha anakuwa babu yake, ndio.
Kana lahu thalathatu auladi sammahum, huyu babu alikuwa na watoto watatu aliwaita Atiqan wa Mu'tiqan wa Mu'aitiqan.
Thalathatu aulad sammahum, alikuwa na watoto watatu, aliwaita Atiqan Mu'tiqan wa Mu'aitiqan.
Sawa.
Sawa.
Haya. Wa akhraja Ibnu Manda, Ibnu Manda amepokea, wa Ibnu Asakiri an Musa ibn Talha qala qultu li Abi Talha, Nilimwambia Abi Talha, lima sumia Abu Bakar atiqan, kwa nini Abu Bakar ameitwa kuwa ni atiq?
Wa akhraja Ibnu Manda, amepokea, wa Ibnu Asakiri Musa ibn Talha qala qultu li Abi Talha, Mwambia Abi Talha, sumia Abu Bakar Atiq, Abu Bakar ameitwa kuwa ni Atiq.
Qala kanat ummuhu la yaishu laha walad, mama yake Saidina Abu Bakar alikuwa akizaa mwana anafariki, alikuwa haishi na mwana akizaa, sawa.
Qala la yaishu laha walad, mama yake Abu Bakar alikuwa akizaa mwana anafariki, na mwana akizaa sawa.
Falamma waladathu, alipomzaa mama alipomzaa Abu Bakar, istaqbalat bihi albaita, alipomzaa alimuelekeza mtoto huyu upande wa qibla wa kwenye Alkaaba.
Waladathu, alipomzaa mama alipomzaa Abu Bakar, istaqbalat bihi albaita, alipomzaa alimuelekeza mtoto huyu upande wa kibla kwenye Alkaaba.
Thumma qalat, kisha mama akasema, mama yake Sayyidina Abubakar, Allahumma inna hadha atiqun min almaut, e Mwenyezi Mungu, huyu kaacho huru na kifo, huyu wenzake walishakufa.
Maqala, mama akasema, mama yake Sayyidina Abubakar, hadha atiqun min al, Mungu huyu kaachwa huru na kifo, huyu wenzake walishakufa.
Fahabhu li, basi mjalie awe wangu huyu.
Li, awe wangu huyu.
Wa akhraja at-Tabarani, hiyo kisa chengine kuitwa Atiq, kwa hiyo mama yake alimuita hiyo hapo.
Tabarani, hiyo mama yake alimuita hiyo hapo.
Wa akhraja at-Tabarani an Ibn Abbas qala, amesema innama sumia atiqan lihusni wajhihi, ameitwa Sayyidina Abubakar kuwa atiq kwa sababu ya ule uzuri wa uso wake.
An Ibn Abbas qala, amesema innama sumia atiqan ni wajhi, ameitwa Sayyidina Abubakar kwa Atiq kwa sababu ya uzuri wa uso wake.
Wa kharaja Ibn Asakiri an Aisha radiyallahu anha, impokelewa na Ibn Asakir kutoka kwa mama Aisha qalat, anasema mama Aisha, wallahi inni la fi baiti dhata yawmin wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu fil finai,
Kharaja Ibn Asakir an Aisha radiyallahu anha, impokelewa na Ibn Asakir kutoka kwa mama Aisha qalat, anasema mama Aisha, wallahi inni la fi baiti dhata yawm sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu fil fina,
na hapa kwamba mimi siku moja niko katika nyumbani kwangu.
na hapa kwamba mimi siku moja niko katika nyumbani kwangu.
Wa akhraja Ibn Asakir an Aisha radhiallahu anha qalat wallahi inni la fi baiti dhata yawmin wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu fil finai,
Aisha radhiallahu anha qalat wallahi inni la fi baiti dhata yawm sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu fil finai,
na hapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi nilikuwa nyumbani kwangu siku moja na mtume yuko na masahaba wake uwani, uwanja ule wa nyumba nje, aweza kusema hivyo.
na hapa kwa Mwenyezi kwamba mimi nilikuwa nyumbani kwangu siku moja na mtume yuko masahaba wake uwani, wa nyumba nje, aweza kusema hivyo,
Wasatru baini wa bainahum, na pazia lilikuwa kati yangu na wao.
wa bainahum, na pazia lilikuwa na wao.
Idh aqbala Abu Bakar, ghafla akaja Abu Bakar ambaye ndo babake.
Abu Bakar, akaja Abu Bakar
Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, man sarrahu an yandura ila atiqin minan nar, mwenye kufurahishwa kumtazama
faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema rahu yandura ila atiqin minan nar, mwenye kufurahishwa kama aliyeokolewa
aliyeokolewa na moto,
na moto,
falyanzur ila Abi Bakar, basi amtizame Abubakar, huyu kaokolewa na moto.
yanzur ila basi tazama kaokolewa na atiq minan nar.
Kwa hiyo neno atiq minan nar. Hadithi hiyo dhaif.
Hadithi hiyo
Wa inna ismahu alladhi sammahu ahluhu, wa anna ismahu alladhi sammahu ahluhu, jina ambalo familia yake imempa Abdullah.
samahu ahluhu, samahu jina ambalo familia yake imempa Abdullah, ghalaba alayhi ismu Atiq, likawa limezoeleka kwake na kuwa linatumika mno jina Atiq.
Faghalaba alaihi ismu Atiq, lakini likawa limezoeleka kwake na kuwa linatumika mno jina Atiq. Wa akhraja at-Tirmidhi wal Hakim an Aisha radhiallahu anhu anna Aba Bakar dakhala ala rasulillah, aliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Aba Bakr anta atiqullahi minan nar, wa Abu Bakar, wewe umeokolewa na Allah na moto wa Jahannam.
Wa akhraja at-Tirmidhi wal Hakim Aisha radhiallahu anha anna Aba Bakar dakhala ala rasulillah, ya Aba Bakr atiqullahi minan nar, wa Abu Bakar, wewe na Allah na moto Atiq.
Atiq. Hadithi hii hadithi sahihi, ile ya kwanza hadithi dhaif.
Hadithi hii hadithi sahihi, ile ya kwanza hadithi dhaif.
Famin yawma idhin, tokea siku hii sumia atiqan, Abu Bakar akaitwa kwamba ni atiq.
Fa yawma tokea siku hii sumia Abu Bakar akaitwa kwamba wa akhraja al-Bazzar wa Tabarani sanadin jayyid, amepokea kwa sanad nzuri.
Wa akhraja al-Bazzar wa at-Tabarani bisanadin jayyid, amepokea kwa sanad nzuri. An Abdullah ibn Zubair qala kana ismu Abi Bakar Abdullah, jina la Abu Bakar ni Abdullah.
Abdullah ibn Zubair qala kana ismu Abi Bakar Abdullah, jina la ni Abdullah.
Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia anta atiqun minan nar, wewe uko umeachwa huru na moto.
Qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atiqun min an-nar, wewe uko umeachwa huru.
Fasumia atiqan, kuanzia siku hiyo sasa akaitwa Atiq.
Sumia akaitwa Atiq.
Wa amma Siddiqu,
Wa Siddiqu,
ama kuitwa Abu Bakar Siddiqu, kwa nini aitwa Abu Bakar Siddiqu?
Abu Bakar Aitwa Abu Bakar Siddiq, kwa nini aitwa hivi?
Kwa nini aitwa hivi? Faqila, imesemwa kana yulaqabu bihi fil jahiliya, hilo lilikuwa ni jina lake la umaarufu kabla ya Uislamu, ndivyo alivyokuwa akiitwa.
Kila kana yulaqabu jahiliya, hilo lake la umaarufu kabla ya Uislamu, ndivyo alivyokuwa akiitwa.
Lima urifa minhu min as-sidq, kwa kile kilichojulikana kutoka kwake cha ukweli.
Urifa minhu min as-sidq, kwa kile kilichojulikana kutoka kwake cha ukweli.
Abubakar hakuwa mwongo, Abubakar alikuwa mkweli hata kabla ya Uislamu, mkweli mkweli.
Abubakar hata kabla ya Uislamu, kweli mkweli.
Dhakarahu Ibnu Musdan wa qila limubadaratihi.
Dhakarahu Ibnu Musdan mubadaratihi,
Kuna kauli nyingine inasema ameitwa Atiq, ameitwa Siddiq
ameitwa Siddiq
kwa sababu ya
kwa sababu ya
uharaka wake ila tasdiqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
haraka wake ila tasdiq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya mkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ameitwa Atiq nini As-Siddiq kwa sababu ya kumsadikisha na kumkubali haraka bwana Mtume alipolinganiwa haraka tu,
Atiq As-Siddiq sababu ya kumsadikisha haraka tu, haraka tu,
fima kana yukhbiru bihi, kwenye yale aliyokuwa akimweleza, wala hakuwa na tabu ya nini Muhammad unaeleza kadha kadha, miamini, hakuwa na tabu yoyote.
kana yukhbiru bihi, yale aliyokuwa akimweleza, hakuwa na tabu ya Muhammad niamini, hakuwa tabu yoyote.
Qala Ibn Ishaq an al-Hasan al-Basri wa Qatadata, imepokelewa na amesema Ibn Ishaq akipokea kutoka al-Hasan al-Basri na Qatada, wa awwalu mashtahara bihi sabihata al-Isra'i, mara ya kwanza
Qala Ibn Ishaq an al-Hasan al-Basri Qatadata, Ibn Ishaq Al-Hasan al-Basri Qatada, awwal ishtahara bihi al-Isra'i, mara ya kwanza
alipojulikana sana kwa lakabi hiyo ya As-Siddiq ni ile asubuhi iliyofuatia tukio la Isra wal Mi'raj.
alipojulikana sana kwa hiyo ya As-Siddiq, ile asubuhi iliyofuatia tukio la Isra wal Mi'raj.
Wa akhraja al-Hakim fi al-Mustadrak an Aisha radhiyallahu anha qalat jaa al-mushrikuna ila Abi Bakr, makafiri walikuja kwa Abu Bakar siku ile ile asubuhi ya siku ile ya Isra ile aliporudi ile, sawa, asubuhi wakaja makafiri, faqalu, wakasema hal laka ila sahibika,
Akhraja al-Hakim fi al-Mustadrak radhiyallahu anha qalat jaa al-mushrikuna ila Abi Bakr, kwa Abu Bakr siku asubuhi ile Isra ile aliporudi ile, asubuhi wakaja makafiri, faqalu, wakasema ila sahibika,
unataka kwenda kwa rafiki yako, yani Muhammad.
yako yani Muhammad,
Kabla hajajibu wakasema wale wale, yazumu annahu usriya bihi lailata ila baiti almaqdis, anadai huyo rafiki yako kwamba amesafirishwa usiku huu akapelekwa mpaka Baitul Maqdis.
wakasema wale wale, ila Bait al-Maqdis, yako kwamba amesafirishwa akapelekwa Bait al-Maqdis.
Qala Abu Bakar, sikiliza anachokisema.
Qala Abu Bakr, sikiliza anachokisema,
Awaqala dhalika, huyo Muhammad kasema hivyo?
qala dhalika, sema hivyo,
Qalu naam, ndio kasema ndio hivyo.
akasema ndio hivyo,
Qala laqad sadaqa, amesema kweli bwana, wala hajaonana na mtume hivyo, kasema naam, kama kasema akasema kweli, ni kweli alichokisema.
kweli bwana, hajaonana na mtume hivyo, akasema kweli alichokisema, inni la abada, mimi
Inni la usaddiquhu bi ab'ada min dhalik, mimi namsadikisha namkubalia Muhammad,
pia Muhammad
wacha hayo mnaeleza, hata jambo la mbali zaidi ya hilo mimi namkubalia Muhammad.
zaidi ya hilo mimi namkubalia Muhammad.
Bi khabari samai
Habari samai
ghudwatan wa rawhatan, mimi namkubalia habari anazoeleza kutoka mbinguni na nakubali kwamba ni za kweli, asubuhi na jioni mimi nakubali alichokisema.
wa rauha, namkubalia anazoeleza kutoka nakubali kwamba ni za kweli, mimi nakubali alichokisema.
Falidhalika, kwa ajili hii ya kusadikisha huku na kumkubali mtume hivi, sumia Siddiqu, akaitwa huyu
Kwa ajili hii ya kusadikisha huku kubali mtume hivi, sumia Siddiq, akaitwa huyu
As-Siddiq.
As-Siddiq.
Isnaduhu jayyidun, sanadi yake ni nzuri, na hadithi hiyo ni hadithi sahihi.
Sanadi yake ni nzuri, hadithi hiyo ni hadithi sahihi.
Waqad warada dhalika min hadithi Anas wa Abi Huraira, haya yamekuja katika, yanapokelewa katika hadithi ya Anas na Abi Huraira.
Warada dhalika min hadithi Anas Abi Huraira, haya imekuja katika pokelewa hadithi ya Anas na Abi Huraira.
Asnadahuma Ibn Asakir, ameegemeza kwa hao Ibn Asakir wa Ummu Hani, wa akhrajahu at-Tabarani, na akapokea Tabarani.
Asnadahuma ameegemeza kwa hao Ibn Asakir Hani wa akhrajahu at-Tabarani, akapokea Tabarani.
Qala Sa'id ibn Mansur fi sunani, Sa'id ibn Mansur anasema katika sunani yake, hadathana Abu Ma'shari
Qala Sa'id ibn Mansur, Sa'id ibn Mansur anasema katika sunani yake, Abu Ma'shari
an Abi Wahb maula Abi Hurairata qala, ametuhadithia Abu Ma'shar akipokea kutoka kwa Abi Wahb maula Abi Hurairah anasema lamma raja Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lailata usriya bihi, Mtume aliporudi katika ile safari aliyosafirishwa kwenda Isra wal Miraj, fakana bidhi tuwa,
Abi Wahb Abi Hurairata qala, Abu Ma'shar Abi Wahb Abi Hurairah anasema alaihi wa alihi wasallam lailata usriya bi, Mtume safari aliyosafirishwa kwenda Isra wal Miraj, fakana bi Tuwa,
alipokuwa pahala panaitwa Dhi Tuwa, qala,
pahala panaitwa qala,
Mtume akasema, ya Jibrilu, e Jibrilu, inna qaumi la yusaddiquni, watu wangu hawatokubali haya maelezo nikiwaeleza.
Mtume akasema, ya Jibril, Jibril, la yusaddiquni, hawakubali haya maelezo,
Inna qaumi la yusaddiquni, qala yusaddiquka Abu Bakar.
la yusaddiquni. Qala yusaddiquka,
Wewe unapata tabu watu wako kuamini, wakubali unachokieleza. Abu Bakar atakukubalia hicho, hizi habari ukieleza.
kubalia hicho habari ukieleza.
Wa huwa siddiqu, Jibril anamwambia Mtume, huyu Abu Bakari ni siddiqu, ndo mkweli.
Huwa siddiqu, Jibril anamwambia huyu Abu Bakari ni siddiqu kweli.
Taarifa hizo zinatoka kwa nani?
Zinatoka kwa nani?
Allah.
Akhrajahu at-Tabarani fi al-Awsat mawsulan, amepokea ikiwa ni hadithi mausula an Abi Wahb an Abi Hurairah.
Akhrajahu Tabarani Awsati mawsulan, an Abi Wahb an Abi Hurairah.
Wa akhraja al-Hakim fi al-Mustadrak an an-Nazzali ibn Sabrata,
Akhraja al-Hakim Mustadrak Zali ibn Sabrata.
amepokea al-Hakim katika kitabu chake al-Mustadrak kutoka kwa An-Nazzali ibn Sabra qala qulna li Ali, tulimwambia Ali, ya amira al-mu'minin akhbirna an Abi Bakar, ya amira al-mu'minin, hebu tueleze kuhusu huyu
Al-Hakim al-Mustadrak kutoka kwa An-Nazzali qala qulna li Ali, mwambia Ali, ya amira al-mu'minin akhbirna an Abi Bakr, ya amira al-mu'minin, tueleze kuhusu huyu
sahaba wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aitwaye Abu Bakar.
sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aitwa.
Qala dhaka mru'un samahu Allahu siddiqa, huyo bwana ni mtu Mungu mwenyewe kamuita Siddiq, Mungu ndio alomuita.
Qala dhaka mru'un Allahu siddiqa, huyo bwana ni mtu mwenyewe kamuita Siddiq, Mungu ndio alomuita
Alitamka wapi? Ala lisani Jibrila, kupitia ulimi wa Jibril,
ala lisani Jibril, ulimi wa Jibril,
wa ala lisani Muhammadin, na kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
ala lisani Muhammadin, kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Kana khalifata Rasulillah.
Kana khalifata Rasulillah.
Sayyidina Ali huyu anajibu, huyu amekuwa amekaa nafasi ya bwana Mtume sallallahu, baada ya Mtume, amekaa katika nafasi ya Mtume ala salati, katika kutusalisha.
Ali huyu anajibu, huyu amekuwa amekaa nafasi ya Bwana baada ya Mtume, amekaa katika nafasi ya Mtume salati, katika kutusalisha.
Irudi katika vitabu vya tarikh, kuna siku Mtume anaumwa na alimwambia Abubakar, salisha watu, sio?
Rudi katika vitabu vya tarikh, salisha watu, sio?
Radhiyahu lidinina, Mtume kamridhia Abu Bakari atuongoze kwenye dini yetu.
Radhiyahu dini, Mtume Abubakar atuongoze kwenye dini yetu, faradhinahu duniana, na sisi tukamridhia au wa dunia yetu.
Faradhinahu lidunyana, na sisi tukamridhia awe kiongozi wa dunia yetu. Mtume si alimridhia atuongoze katika ibada, katika dini yetu.
Katika dini yetu hii ikawa ishara kwamba huyu ndio kiongozi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sisi hii ikawa ni ishara kwamba huyu ndio kiongozi baada ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isnaduhu jayyidun, sanadi yake mzuri.
Isnaduhu jayyid, sanadi yake mzuri.
Wa akhraja ad-Daraqutni wal Hakim an Abi Yahya qala
Akhraja al-Hakim an Abi Yahya qala
la uhsi kam sami'tu aliyan yaqulu ala al-minbar, kwa kweli siwezi kuhisabu ni mara ngapi nimemsikia Sayyidina Ali akisema yuko juu ya membari akisema nini, inna Allaha sama Aba Bakar, kwamba Mungu mwenyewe amemuita Abu Bakar ala lisani nabiyihi siddiqa.
la uhsi kama alayhi yaqulu ala al-minbar, kwa kweli siwezi mara ngapi Sayyidina Ali akisema juu ya mimbari akisema inna Allah Aba Bakr, Bakar ala lisani nabii siddiqa.
Sijui ni mara ngapi nimemsikia mara chungu mzima Ali akieleza.
Mara ngapi nimemsikia mara mzima Ali akieleza, tunaelewana.
Tunaelewana? Lakini wa akhrajahu at-Tabarani bisanadin jayyidin sahihin an Hakim ibn Sa'd qala sami'tu aliyan yaqulu wa yahlif, nimsikia Sayyidina Ali anasema na anaapa,
Lakini akhrajahu at-Tabarani sanad jayyid sahihin an Hakim ibn Sa'd qala sami'tu aliyan yaqul wa yahlif, Sayyidina Ali anasema na anaapa,
la anzala Allahu isma Aba Bakr min as-samai as-siddiq, Mwenyezi Mungu amteremsha jina la Abubakari kutoka mbinguni inaitwa Siddiq.
anzala Allahu isma Aba Bakr min as-samai as-siddiq, Mwenyezi Mungu ateremshe jina la Abubakari kutoka mbinguni inaitwa Siddiq.
Wa ummu Abi Bakar bintu ammi abihi, wa ummu Abi Bakar, mama yake Sayyidina Abu Bakari anaitwaje?
Abi Bakar ammi abihi wa ummu Abi, mama yake Sayyidina Abubakari anaitwaje?
Bintu ammi abihi ni binti wa ami wa baba yake Abu Bakar.
Ammi abihi, wa baba yake Abubakar.
Mama yake huyu nani?
Mama yake huyu nani?
Abu Bakar.
Abubakar.
Akimtizama huyu baba yake Abu Bakar, mama wa Abu Bakar akimtizama mume wake ambaye ndo baba yake Abu Bakar,
Kama huyu baba yake Abubakar, mama wa Abubakar baba yake Abubakar,
anasema ni kaka yake, mtoto wa ami yake.
anasema ni kaka yake, mtoto wa ami yake.
Lugha fupi tu hiyo hivi, mtoto baba mkubwa na baba mdogo wameoana, si umeeleweka?
Lugha fupi tu hiyo hivi, mawana umeeleweka?
Na ami, yani wa ummu Abi Bakari, mama yake Abu Bakar,
Na ami Abi Bakari, mama yake Abubakar,
bintu ammi abihi, ni binti wa ami wa baba yake Abu Bakari.
bintu ammi abi, baba yake Abubakari.
Kwa hiyo bila kuoana wao wenyewe ni mtu dadake, mtoto wa ammi.
Wana wao mtoto ammi, ismuha Salma, mama yake Abubakar anaitwa Salma bintu Sakhri ibn Amr ibn Kabi.
Ismuha Salma, jina la mama yake Abu Bakar anaitwa Salma bintu Sakhri ibn Amri ibn Kabi. Watukanna Ummal Khairi, na anapewa jina la kunia, jina lile la jina la mama fulani.
Kanna Ummal Khairi, anapewa jina la kunia, jina lile la mama fulani, au mama fulani, anaitwa Ummal Khairi.
Kunia ni jina baba fulani au mama fulani, anaitwa Ummal Khairi. Qalahu Az-Zuhri, akhrajahu Ibn Asakiri.
Qalahu Az-Zuhri, akhrajahu Ibn Asakiri.
Faslun fi maulidihi wa manshaihi.
Maulidihi wa manshaihi, fasli hii
Fasli hii itatufunza kuzaliwa kwake na kukua kwake.
kuzaliwa kwake na kukua kwake.
Ulida baada maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam bisanataini wa ashhuri.
Baada maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam bisanataini wa ashhuri, kazaliwa baada ya kashazaliwa miaka miwili imepita na mwezi.
Huyu kazaliwa baada ya mtume kashazaliwa miaka miwili imepita na mwezi. Kwa hiyo mtume ni mkubwa kuliko Abubakar Siddiq.
Kwa hiyo mtume ni mkubwa kuliko Abubakar.
Na jana tulieleza kwamba ni ndugu hawa pia, Abubakar na Mtume ni ndugu.
Na jana tulieleza kwamba ndugu hawa pia Abubakar na Mtume ni tulieleza sanadi kule wanaenda kukutana pahala.
Tulieleza sanadi kule wanaenda kukutana pahala gani. Fa innahu mata walahu 63 sanata, huyu Abubakar amefariki hali ya kuwa na miaka 63.
Innahu 63 sanata, huyu alikuwa na miaka 63.
Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema rahimahullah, wa amma ma akhrajahu Khalifa Ibn al-Khiyat, kila alichokipokea Khalifa Ibn Khiyat an Yazid ibn al-Asam anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala li Abi Bakr, kwamba mtume alisema kumwambia Abu Bakar, ana akbaru au anta, mimi ndio mkubwa au wewe?
Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema rahimahullah, ma akhrajahu Khalifa Ibn al-Khiyat, Khalifa Ibn Khiyat an Yazid ibn al-Asam qala li Abi Bakr, kumwambia au anta, au wewe?
Qala anta akbar wa ana asannu mink.
Qala anta wa ana asannu mink.
Abu Bakar akamwambia wewe ni mkubwa daraja lako, lakini umri mimi ni mkubwa.
Akamwambia daraja lako, lakini umri mimi ni mkubwa.
Umeelewa lugha hiyo?
Umeelewa lugha hiyo?
Hadithi hiyo fahuwa mursalun, hadithi hii ni hadithi mursal.
Hadithi hiyo huwa mursal, hadithi hii ni mursal, mursal sahabiyu sahabiyu gharibun jiddan
Wal mursalu sahabiyu minhu sahabiyu saqat gharibun jiddan wal mashhur khilafuhu. Kauli mashhuri ni kinyume chake kwamba mtume ndio mkubwa hata umri, wacha cheo Sayyidina Abubakar.
khilaf, kauli mashuhuri ni kinyume chake kwamba mtume hata wacha cheo Sayyidina Abubakar.
Wa innama sahha dhalika anil Abbas, hiyo imesihi hilo kwa kutoka kwa Abbas.
Dhalika anil Abbas, hiyo imesihi hilo kutoka kwa Abbas.
Wa kana manshauhu
Kana manshauhu
bimakka la yakhruju minha illa litijara, sehemu alokulia ni hapo Maka, hatoki isipokuwa kwa ajili ya biashara.
bimakka la illa tijara, alokulia hapo Maka kwa ajili ya biashara.
Wa kana dha malin jazilin, bwana mkubwa huyu Abubakar alikuwa na mali nyingi sana bwana.
Kana dha malin jazilin, Abubakar alikuwa na mali nyingi sana bwana.
Fi qaumihi, kwa watu wake huyu bwana alikuwa na mali nyingi.
Fi qaumihi, wake bwana alikuwa na mali
Muruatin tamma, alikuwa na tabia ya heshima na utu na tabia njema.
tam, tabia heshima na utu na tabia njema.
Murua ni mtu kama wewe, tabia hii kweli ni ya wa ihsanin
Murua kama wewe, kweli ni ya ihsanin
watafaddala fihim, na akiwafanyia wema na kuwafadhili watu wasio na kitu.
watafaddala fihim, na wema na kuwafadhili watu wasio na kitu.
Kama qala Ibn Dughanna, kama alivyosema Ibn Dughunna,
Kama qala Ibn Dughanna, kama alivyosema Ibn Dughunna,
innaka latasilu rahima, wewe unawafanyia wema ndugu zako.
innaka rahima, wewe unawafanyia ndugu zako,
Watasduqu alhaditha, na ni mkweli wa mazungumzo.
haditha, kweli wa mazungumzo,
Wataksibu almaaduma, tabia zile zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
tabia zile zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam, unasaidia mtu asiye na kitu,
Na unasaidia mtu asiye na kitu. Watahmilu alkalla, una mbebea aliyeelemewa na mazito.
kalla, una aliyeelemewa na mazito,
Watuinu ala nawaibi dahr, na wewe
bidahar, na wewe
unasaidia katika misukosuko ya zama.
unasaidia katika ya zama,
Watakri dhaifa, unamkirimu mgeni.
taifa unamkirimu mgeni.
Hivi ndivyo tabia za Mtume na hata tabia za Abubakar ni hizo.
Hivyo tabia za Abubakar ni hizo.
Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi anasema wa kana min ruasai Quraish fi al-jahiliya, Abu Bakar alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa Kiquraishi kabla ya Uislamu.
Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi anasema kana min Quraish fi al-jahiliya, Abubakar alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa Kiquraishi kabla ya Uislamu,
Wa ahli mushawaratihim, na alikuwa ni mtu mmoja katika wale watu wa kushauriana na wao Makuraishi.
wa mushawaratihim, alikuwa ni katika wale watu kushauriana na wao Makuraishi, wa muhabbaban fihim, na akipendwa sana Makuraishi,
Wa muhabbaban fihim, na akipendwa sana na Makuraishi. Sawa sawa.
sawa sawa.
Wa a'lama limualimihim, na Abu Bakar alikuwa mjuzi zaidi wa mila, desturi na mambo muhimu ya Kiquraish.
Alimihim, na Abu Bakar alikuwa zaidi wa mila, desturi na mambo muhimu ya Kiquraish.
Falamma jaa
Jaa al-Islam,
alislam, ulipokuja Uislamu, atharahu ala ma siwahu, aliuona Uislamu ndio kitu bora
Ulipokuja Uislamu, ala siwahu, Uislamu kitu bora
kuliko kitu chengine.
kuliko kitu chengine.
Wadakhala fihi, akaingia katika Uislamu, akmala dukhul, kaingia katika dini kwa ukamilifu hasa.
Katika Uislamu akmala dukhul, kaingia katika ukamilifu hasa.
Wa akhraja Az-Zubair ibn Bakari wa ibn Asakiri, amepokea huyu bwana mkubwa an Ma'rufi ibn Kharrabuzi qala inna Aba Bakar as-Siddiqa radiyallahu anhu ahada asharata min Quraish, ni mmoja ya watu 11 wa Quraish, ittasala bihim sharaf al-jahiliya wal-Islam, ambao
Az-Zubair Bakari wa Ibn Asakiri, pokea huyu bwana mkubwa Maarufi Ibn Rabudhi, Aba Bakar as-Siddiqa radiyallahu 11 min Quraish, ni mmoja ya watu 11 wa Quraish, itasala bihi sharaf al-jahiliya wal-Islam, ambao
utukufu wao uliendelea kutambuliwa.
wao uliendelea kutambuliwa.
Wakati wako ni katika jahilia walikuwa ni waheshimiwa, na hata alipokuja kuingia katika Uislamu aliendelea na uheshimiwa wake moja kwa moja mpaka alipoingia katika Uislamu.
Wakati wako ni jahilia ni kuingia katika aliendelea na wake moja kwa moja mpaka alipoingia katika Fakana ilaihi
Fakana ilaihi amru diyati wal azm, kwake Abubakar
diyat wal azm. Abubakar
kulikuwa na jukumu la kushughulikia mambo ya dia na maazimio.
kulikuwa na jukumu la kushughulikia mambo ya dia na maazimio.
Wadhalika anna Quraisha, na kwamba hilo Makuraishi, lam yakun lahum malikun tarji'u al-umura ilayhi, hawakuwa na mtawala na kiongozi mfalme ambaye masala yote yatakuwa yanarudi kwake.
Wadhalika anna Quraish, na kwamba hilo Makuraishi lam yakun lahum tarji'u al-umura ilayhi, hawakuwa mtawala na kiongozi mfalme ambayo masala yote yatakuwa yanarudi kwake.
Bal kana fi kulli qabilatin, bal Waarabu walivyokuwa, Makuraishi walivyokuwa, kila kabila lina wilayatun amma, lina uongozi mkuu, takunu liraisiha, inakuwa huko chini ya kiongozi wao.
Kana fi kulli qabilatin, bal Waarabu walivyokuwa, kabila wa ama lina uongozi takunu liraisiha, inakuwa huko chini ya kiongozi.
Fakanat fi Bani Hashim as-saqaya, kwa Bani Hashim kulikuwa kuna jukumu la kuwapa mahujaji maji ya kunywa, warafada na kuwapa chakula.
Bani Hashim as-Saqaya, Bani Hashim kulikuwa kuna jukumu kwa mahujaji maji ya kunywa, warafada na kuwapa chakula.
Swala la Bani Hashim ilikuwa jukumu lao ni hilo.
La Bani Hashim ilikuwa jukumu lao ni hilo.
Wa maana dhalika, na maana ya hapo, annahu la yakulu wala yashrabu ahadun illa min ta'amihim wa sharabihim,
Dhalika na maana wala yashrabu ahadun illa min ta'amihim wa sharabihim,
kwamba hali wala hanywi yoyote isipokuwa kutoka kwenye chakula cha hawa Banu Hashim.
wala yoyote isipokuwa chakula cha hawa Banu Hashim.
Wa kanat fi Bani Abdiddar, na ilikuwa kwa hawa Bani Abdiddar ambao ni ndugu na hawa Bani Hashim, wao walikuwa na jukumu gani?
Wakanat Bani Abdiddar, kwa hawa hawa Bani Hashim wao jukumu gani?
Alhijabatu walliwau, walikuwa kazi yao kuilinda Alkaaba na kubaki na funguo za Alkaaba.
Alhijabatu walliwa, walikuwa kulinda Alkaaba na kubaki na funguo za Alkaaba wanazo wao.
Sijui leo kama ndio wanazo wao. Wanadhwa, mahala pa mkutano wa viongozi.
Wanadwa, mahala pa mkutano wa viongozi.
Ay la yadkhulu albaita ahadun illa biidhnihim, kwamba haingii katika Alkaaba yoyote isipokuwa kwa ruhusa yao hawa Banu Abduddar.
Baita ahadun illa biidhnihim, haingii katika Alkaaba yoyote isipokuwa ruhusa yao hawa Abduddar.
Wa idha aqadat Quraish raya harbin aqadaha lahum Banu Abdiddar, na Makuraishi walipotaka kuinua bendera ya vita, basi hawa Banu Abdiddar ndio wanainua bendera.
Wa idha aqadat raya harb aqadaha lahum Banu Abdiddar, na Makuraishi walipotaka bendera ya vita, basi hawa Banu Abdiddar ndio wanainua bendera.
Wa idha ijtamau liamri
Ijtamau liamri
ibraman, na wanapokusanyika kwa jambo la kulipitisha jambo au naqdan au kutengua jambo fulani, la yakunu ijtimauhum illa bidarin nadwa, hilo haliwi isipokuwa kukusanyika kwao kutakuwa katika daru nadwa, wala yunafadhu illa biha, na halitotekelezwa hilo isipokuwa hapo.
ibraman, kwa jambo la jambo kwa jambo fulani, la yakunu ijtimauhum illa bidar nadwa, hilo haliwi isipokuwa kukusanyika kwao kutakuwa katika Daru Nadwa, wala yunafadhu illa biha, na halitekelezwa hilo isipokuwa hapo.
Wa kanat libani Abdiddar, na hiyo daru nadwa ilikuwa chini ya Bani Abdiddar.
Wakana libani Abdiddar, na Daru Nadwa ilikuwa chini ya Bani Abdiddar.
Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Wallahu a'lam wa alam. Sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa sallam.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah.